Hawa wazee wameona madhara ambayo unguka imeleta katika Mombasa, kuanzia Kisauni town. Hatukatai mwenye kuuza yeye haja yake ni pesa, hata mwenye kuuza chang'aa haja yake ni pesa. Hanyi chang'aa, lakini auza chang'aa anasomesha. Mwingine havuti bangi, auza bangi anasomesha. Hatukatai, iko kimagendo, lakini kihalali hatutaki. Kwa hiyo mimi na support hii ngukaa kidogo, hebu tuibani kidogo, wiki moja mbili, tuangalie repercussion, matokeo yake nini. Kwa majina wananiita Mzee Odori. Mzee huyu alizaliwa 1949 katika jiji la Mombasa, eneo la Mvita. Mzee huyu akajiunga na railway 1971, wakati huo ikiitwa East African Harbours. Nikafanya kazi, nikaona kazi ni bado kijana hainipendezi, nikatoka nikaingilia siasa. Katika siasa basi wakaniingiza katika Municipal Council ambao una free kufanya kazi na kufanya siasa. Nikajiunga na Municipal Council 1991. Basi mimi nitakavyoongea siongei hapa mimi Odori, naongea hapa na Kenya mzima. Mimi ni senior citizen miaka 74, nimeona uhuru wa kwanza wa Kenyatta, nikamwona mzee Kenyatta Kinangala, tumekuwa nao tu wadogo, tuangalia siasa. Nitakosema hapa, nataka Kenya mzima ifungue macho. Mariam Ngala alisema twende uhuru wa majimbo, kila mtu aende jimbo lake asomeshe watu wake ili wapate makazi siku za usoni. Mariam Kenyatta alitaka Kenya moja, Mkenya anaweza kwenda popote tu, lakini Ngala alitaka majimbo, Nyanza ashike Nyanza, asomeshe watu wake wapate elimu. Bila elimu hakuna maisha. Hana mainjinia, hana madaktari, hana mawakili, lakini sasa watoto wakisoma ndio jimbo linaendelea. Wazungu wana msemo usema enough is enough. Leo gavana wetu, mtoto wetu huyu akizaliwa tutamuona akitoa band ya magari ya miraa isiingie Mombasa. Sio ni makosa nguka, sio ni makosa. Anajua sababu yake. Mtoto akisema kitu ana wazee wake, mama zake. Hawa wazee wameona madhara ambayo unguka imeleta katika Mombasa, kuanzia Kisauni town. Hatukatai mwenye kuuza yeye haja yake ni pesa, hata mwenye kuuza chang'aa haja yake ni pesa. Hanyi chang'aa, lakini auza chang'aa anasomesha. Mwingine havuti bangi, auza bangi anasomesha. Hatukatai, iko kimagendo, lakini kihalali hatutaki. Kwa hiyo mimi na support hii ngukaa kidogo, hebu tuibani kidogo, wiki moja mbili, tuangalie repercussion, matokeo yake nini. Kumbe watu wengi hawana kazi, wategemea ngukaa. Jamani, tuwafanye nini hawa bwana? Kumbe ngukaa watu hawana kazi. Sasa tungevumilia wiki mbili tukaone repercussion. Hawa vijana wetu mapeni wanapata wapi ya kununua ngukaa? Ukiacha kiatu nyumbani kinakwenda. Au sivyo, mabibi wengine nyumbani wako peke yao, mabwana wako mtaani, vijana ngukaa. Aende akapata chakula bure akalinguka, siku imekwisha, hana mbele hana nyuma. Juzi mwaka jana, makamu wa rais Bwana Gachagua, Kenya mzima tulisikia ndugu zetu wa Mount Kenya, mabibi wanalia, kina John Mwikari wanalia, wazee waje nyumbani. Gachagua akapata ripoti, akaanza kupambana nao sasa, wakaanza pambana na wakashikwa kwa muda. Je, sasa hii imepungua ikupungua? Simepungua. Basi wacheni mtoto naye pia afanye Mombasa, tuangalie repercussion yake, matokeo yake. Jana amelia, oh, mimi na watoto kadha, mimi sasa sina kibarua, nguke imefungwa, nitakula nini? Mungu atakupa. Uza chokoleti, uza miogo, uza mahindi, lakini usifanye umalaya. Umalaya ndio mbaya, una ugonjwa. Kwa hivyo sisi bwana, sisi kama mimi kama kizaliwa cha Mombasa, Sheikh Odori, naunga mkono kidogo watu wanguka, simameni. Tukija kwa miraa, mimi nilikuwa kila miraa miaka mingi, hata na mapengo. Miraa kusema ukweli ni starehe. Kama una mapeni kidogo, mapeni una kidogo 5,000, ukosi kilo moja, yani ujisikia mzungu. Lakini hii mdomo mfura hivi na mtu ana kitu. Wajaluo wasema ngani poko chema, hata mtu hajakula tumbo kutu, huyu mtu akipata njaa sasa kunyang'anya. Unakula nguka mshe una njaa, lakini mtu akangeta kishakula Kwanza ni mzungu, sigara iko hapo, soda, maji. Unajua kila mimi na kana Arabu walifunza kula. Yaani mwenye kula miraa hataki machezo.
Wacha ujinga Odori.
Hataki machezo. Mtu akula miraa, yani mimi na safari wa Meru. Wa Meru hoe. Yaani ukila miraa, sasa hivi ukienda kwa Nuru wanakula miraa.
Enzi sana.
Hawana fujo, wanastarehe. Hata mtu wa chang'aa pia hana fujo. Wale walivyochang'aa, wakinywa chang'aa, wako kimya kwenye bunge. Tena wanasaidiana. Leo vipi wana? Mama mpatie moja huyo. Wanajua ndugu. Lakini leo nguka kidogo hii mafanya fujo. Nakwenda jana kwa Meru moja. Baite, habari gani? Mzuri. Hii mambo ya nguka uonaje? Anaambia mzee, nataka hawa Waembu wapigwe marufuku.
Wauze miraa.
Wengine miraa. Mabibi wamekimbia Embu, wameacha mabwana waja kuuza miraa Mombasa. Kweli umekimbia Embu wakaacha mabwana waja kuuza Konga nguka Mombasa. Wameacha mabwana Embu. Nini? Kwani Mombasa ndio town? Kwani town hakuna Kericho? Hakuna Nakuru? Hakuna Kisumu? Hakuna Siaya? Hakuna Kakamega? Si pelekeni huko tu. Kama Mombasa imeharibika, pelekeni huko, hapana kulia bloody fool. Yangu ni hao machache, unisamee mimi kama mzee Odori. Huyu msemaji alitangulia ni kwa kuwa yeye blood yake ni Meru. Sasa wa Meru pia hawataki nguka. Sasa tupeleke wapi huyu bwana? Bahati yake ni mzuri, ni kwamba ningemtia konde lakini namsamehe. Kwa hivyo Mungu atubariki. Mabwana nguka, mstahimili wiki 2 tuangalie repercussion. Tukae wiki 2 tuangalie vijana wetu watakwenda Ibatu. Leo kacha kiatu kwenye nyumba kaenda. Kijana ananua nguka kijana. Lakini mtu anguka haibi kitu. Tukija upande wa madawa kulevya. Huyo amesema madawa kulevya. Madawa kulevya mabwana, hiyo biashara kubwa ni international wide. Sasa waziri Kindiki, si kazi ya governor kutafuta madawa kulevya, ni Kindiki national wide. Si governor ni kuangalia yake tu, watu wameharibika mzuri. Miaka nyuma ulisikia Garissa miraa ikasimama kidogo, waume wafanye kazi. Sasa imerudi kidogo kidogo. Hiyo ndio hii tumetoa hii order kwa muda tu jamani. Si kwamba tuangalie repercussion. Ya, baadaye tutafungua fungua, tutalegeza kamba. Kwa hivyo sina mengi ya kusema bwana, mimi uchungu wangu ni kwamba waache kuropoka. Yesu pia alikaa siku 40 kwenye mlima akijaribiwa na shetani. Lakini akasema mtu aishi kwa ajili ya mkate, uishi kwa neema ya Mungu. Kwani una kazi nyingine kule kwenyu? Kama Mombasa mbaya, siende Nakuru. Siende Eldoret kuzunguka. Uende Turkana kuzunguka. Kwa lazima uje Mombasa, tu zenyu. Mungu asaidie. Yangu ni Bwana Odori. Amani ya Bwana.